Moja ya swali ambayo nimekuwa nikipata kwa kina mama wajawazito ni kuhusiana na kujinyosha kitandani wakati wanaamka, au wakati mwingine unaweza kukuta mama mjamzito alikuwa kitandani lakini anatamani kujinyosha kama ambavyo hakuwa mjamzito. Je, inawezekana katika kipindi cha ujauzito?
Kwa mfano amelala kama hivi, lakini anatamani kujinyosha. Kwa mfano labda anajinyosha namna hii katika kipindi cha ujauzito na tumbo lake limeshakuwa kubwa. Sasa basi kuna shida moja inaitwa diastasis recti abdominis.
Karibu kwenye somo. Nataka nionyeshe kidogo namna gani mama mjamzito anakuwa anajinyosha kitandani pindi anapoamka au kipindi chochote kile anapokuwa kitandani. Wengi wamekuwa na maswali kama hayo na nimekuwa nikijibu kwamba mtu anaweza kujinyosha katika kipindi cha ujauzito wakati mwingine katika kipindi chake cha ujauzito, lakini pia kuna baadhi anaweza kashindwa kujinyosha kutokana na mabadiliko tu ya ujauzito. Unajua kwamba mjamzito unaweza kuwa na tumbo kubwa ambalo likapelekea kwamba ukawa na maumivu ya tumbo na maumivu ya nyonga na katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa unapokuwa unajinyosha katika kipindi cha ujauzito inaweza kaleta changamoto. Kuna shida moja ambayo inaitwa diastasis recti abdominis au tunaita ni DRA, ambayo baadhi ya wajawazito huwa wanakuwa wanapata katika kipindi chao cha ujauzito. Unaweza kuona mama mjamzito amelala,
Kwa mfano amelala kama hivi, lakini anatamani kujinyosha. Kwa mfano labda anajinyosha namna hii katika kipindi cha ujauzito na tumbo lake limeshakuwa kubwa. Sasa basi kuna shida moja kama nilivyosema mara kwanza kwamba inaitwa diastasis recti abdominis. Tunajua kwamba ukikunja miguu yako kama hivi katika kipindi cha ujauzito, au inawezekana ni mwanaume au mwanamke ambaye si mjamzito, halafu ukaweka mikono yako namna hii na ukawa unainuka hivi, ukigusa hapa tumboni utakuta kuna misuli fulani ambayo inakuwa imenyoka kutoka sehemu ya chini ya kifua mpaka sehemu ya chini kidogo ya kinena. Hii misuli tunaita kwamba inaitwa rectus abdominis muscles, na misuli hii mara nyingi ndio ile misuli ambayo inatengeneza six packs kwa mwanaume ambaye anafanya mazoezi, na misuli hii mara nyingi huwa inaweza imetenganishwa na tishu moja ambayo inaitwa ni connective tissue ambayo inaitwa linea alba. Sasa linea alba ndio ambayo imeshikiza hii misuli, na hii misuli imetenganishwa hapo katikati na hiyo linea alba. Sasa kutokana na ukuaji wa mtoto tumboni na ongezeko la mji wa uzazi katika kipindi cha ujauzito, unakuta mama mjamzito hili gepu ambalo lipo kati ya msuli mmoja na msuli mwingine, maana misuli huwa kama unavyoona kwenye picha hapo, kuna msuli wa upande wa kulia na msuli wa upande wa kushoto. Sasa katikati kuna hiyo tishu ambayo kutokana na mabadiliko ya homoni katika kipindi cha ujauzito, ongezeko la estrogen, ongezeko la homoni kwa mfano kama relaxin, homoni hizi pia huwa zinapelekea kulegezwa kwa baadhi ya tishu mojawapo kama hiyo connective tissue. Na kulegezwa kwa tishu hizi katika kipindi cha ujauzito huwa kunapelekea basi mama mjamzito hii misuli inaweza ikatawanyika. Sasa ukiona mama mjamzito au mara baada ya kujifungua lile gepo kati ya msuli mmoja wa kushoto na wa kulia limeongezeka, labda vidole vitatu vinapita pale. Kwa mfano kama nilivyosema, ukiinua hivi, ukiinuka hivi, ukikunja miguu kama hivi, unaweza kuona hilo gepo na ukaweka. Kama kwa hiyo kama vinaingia vidole vitatu kwenye ile gepo, maana tayari wewe umepata separation au tunasema kwamba diastasis recti abdominis. Sasa hii huwa inaleta shida, japo shida yake si kubwa sana, lakini kipindi cha kujinyosha katika kipindi cha ujauzito inaweza kapelekea changamoto. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanafanya mazoezi, nitajaribu kuonyesha, wanaita yoga katika kipindi cha ujauzito. Unaweza kukuta mama mjamzito kwa mfano hapa nitaonyesha tu kidogo, unaweza kukuta amekaa namna hii, lakini akafanya mazoezi ya kufanya hivi. Akafanya hivi. Sasa mazoezi kama haya pia yanaongeza uwezekano wa kupata kutanuka kwa hii misuli na ikavutika kaenda pembeni kwa sababu ya ongezeko la pressure. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kapelekea diastasis recti abdominis katika kipindi cha ujauzito au kwa mtu yoyote ambaye inawezekana si mjamzito. Kwanza, sababu ya kwanza kwa wale ambao si wajawazito ni kwa sababu ya ongezeko la pressure. Kwa wale ambao wanapata choo kigumu, inawezekana ni mama mjamzito au si mjamzito, unapata choo kigumu, inaweza kapelekea shida hii kwa sababu inaongeza pressure nyingi sana tumboni. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa wanakohoa mara kwa mara, wana ongezeko kubwa la pressure. Kuna wale ambao wamefanya kazi, kwa mfano makuli, anafanya kazi ngumu, anaongeza pressure kubwa sana huku ndani. Lakini pia kuna wale ambao kama ni mama mjamzito, tumbo lake limekuwa kubwa kwa sababu ya mtoto mkubwa, inaweza kaongeza uwezekano wa kutanuka kwa hili gap kati ya msuli mmoja na msuli mwingine, kwa maana kama msuli wa kushoto na msuli wa kulia, na hali hii ikatokea. Wakati mwingine inaweza kaleta shida sana, mtu akaja akapata tunaita periumbilical hernia, ngiri ambazo ziko pembeni mwa kitovu, kwa hiyo ikaleta shida katika kipindi chake cha maisha yake huko baadaye. Sasa hali hii ambayo endapo ikimpata mama mjamzito,
Kutanuka kwa misuli actually kwa mama wajawazito karibia wote huwa wanapata, lakini akishakaa akishajifungua wiki 6 mara baada ya kujifungua au wiki 12, hali hii inakuja inapotea na lile gepu linapungua. Sasa tunasema kwamba gepu hili likionekana kwamba limezidi sentimita 2, maana yake tayari wewe una shida hii ambayo inaitwa diastasis recti. Kuna mambo ambayo unaweza kufanya, kuna mazoezi ambayo watu wa mazoezi au physiotherapist wanajua namna ya kuelekeza na utafanya mazoezi katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kwa wale ambao wanapenda kujinyosha, labda mtu ameamka anafanya kama hivi katika kipindi chako cha ujauzito, si vizuri sana kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo, unaweza ukaacha, na si vyema kuweza kufanya katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu inaweza kukuletea shida kama ni ambayo nimeweza kuisema, inaitwa diastasis recti, kwa sababu ya ongezeko la mji wa uzazi. Na unapofanya hivi, tukumbuke utakuwa unasukuma hii misuli tayari imeshavutika na unaisogeza mbele katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini kifupi tu ni kwamba unaweza ukajinyosha kwa kiasi tu, sio lazima. Unaweza ukajinyosha kwa kiasi kama cha hivi, lakini sio unaenda mpaka mwisho. Hii haifai kwa mama mjamzito, hata kwa mtu yoyote haifai sana kuweza kujikunja kiasi hicho ambacho kinaweza kaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna wale ambao kama nilivyosema mara kwanza wanafanya yoga, wanataka kufanya kwa uangalifu sana. Actually mimi huwa sipendi sana kuwaambia wamama wajawazito kwamba wafanye mazoezi haya, kwa sababu endapo kama misuli haifanyi kazi vizuri, mtu anaweza kupata shida nyingine. Unaweza kufanya tu hivi, unaweza kupata maumivu ya kiuno. Kama ulikuwa na maumivu ya kiuno, unapata maumivu ya kiuno, lakini pia wakati mwingine unaweza kupelekea pelvic dysfunction, maana yake misuli ambayo ipo kwenye nyonga inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwa nini tuende kwenye shida mpaka kufikia kiasi hicho? Inawezekana kuepukika katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ili kuepuka hii misuli kuweza kutanuka, na si kitu cha kawaida kufanyika hivyo, maana tayari inaonyesha kuna shida. Kwa hiyo ili kuepuka hizo shida na changamoto kama hiyo ambayo nimeweza kuitaja leo, kubwa kabisa ambayo inaitwa diastasis recti abdominis, ambayo ni separation kati ya hii misuli, kwamba kunakuwa na gap, lakini gap lake linakuwa halizidi sentimita 2. Likizidi sentimita 2 kuanzia labda sentimita 3, lakini inategemea na sehemu, kwa sababu kuna sehemu ya juu, kuna sehemu ya kitovu na kuna sehemu ya chini ya kitovu kama mnavyopata kuona kwenye picha. Kwa hiyo mwingine inaweza kawa imegawika zaidi sehemu ya juu, inategemeana na mabadiliko ambayo yameweza kutokea. Lakini pia wengine inaweza kawa imetokea sehemu ya katikati karibia na kitovu, lakini wengine sehemu ya chini. Vihatarishi, cha kwanza kabisa tabia ya kukunja mwili kama nilivyosema mimi, kujinyosha namna hii, labda unafanya hivi, si nzuri sana katika kipindi cha ujauzito. Tunajua kabisa ujauzito wenyewe ni hatarishi kuweza kupelekea misuli kutanuka, kwa sababu tumbo limeongezeka na pressure nyingi inasukuma kwenda nje na misuli inatanuka. Kihatarishi kingine, kuna wale ambao wamezaliwa na udhaifu wa baadhi ya nyuzi au connective tissue ambayo tunaita ni collagen, na mwisho wa siku ikarejea. Lakini kihatarishi kingine kama nilivyosema, ujauzito kwa sababu ya mabadiliko ya homoni, lakini pia kuongezeka kwa mtoto au kuongezeka kwa mtoto na ukuaji wa mtoto tumboni na mji wa uzazi ambao unaongezeka pressure. Kihatarishi kingine kwa wale ambao ni mjamzito lakini pia anapata choo kigumu, hii inaweza ikapelekea shida hiyo, kwa sababu unaongeza pressure unapoenda kupata haja chooni. Lakini pia kwa wale ambao wanakohoa mara kwa mara, nayo sio nzuri sana, na wale ambao wana mtoto mkubwa au wana mimba za mapacha, hizo zote zinaweza kapelekea stretching na kuvutika kwa misuli, kitu ambacho si kizuri sana, kwa sababu utakuja kujifungua utakuta umeshajifungua. Wengine baadhi wengi tu ambao wanapata shida hizi huwa wanapona na zinarudi katika hali yake mara baada ya wiki 6 au wiki 8 mara baada ya kujifungua. Lakini kuna baadhi anaweza kukuta kama ukiwa umelala, kama nilivyosema, unaweza kuwa umelala namna hii. Ukitaka kuangalia kwamba kuna hilo gap, unalala namna hii alafu baadaye unakunja miguu na kuweka mikono kama nilivyoweka. Sasa ukiinuka hivi, alafu mtu akaweka gap, akaweka vidole vyake katikati kwenye line moja ambayo inaunganisha kati ya sehemu ya chini ya kifua lakini pia na kinena, utaona kama kuna mstari. Sasa ukiingiza lile gap, kama vidole vitatu vinaingia, maana tayari wewe una diastasis recti abdominis. Kama haviingii, vinaingia labda viwili, maana yake ni kama sentimita 2 ambayo kwa baadhi pia wanasema kwamba inaweza kawa ni changamoto, lakini kuanzia sentimita 2 kwenda juu, maana yake zaidi ya vidole vitatu vilikuwa vinaingia kwenye hiyo gap hapo katikati, maana yake wewe una shida. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Lakini mama mjamzito una uwezo wa kujinyosha katika kipindi cha ujauzito, lakini usijinyoshe kama hakuna ulazima wa kufanya hicho kitu ambacho unakifanya, kwa sababu mwisho wa siku utapata hii shida ambayo nimeweza kuizungumzia leo. Wengi wamekuwa wakiniuliza swali, wanageukaje kitandani katika kipindi cha ujauzito? Unaweza ukaclick suggestion hapa na ukasikiliza video hiyo kuhusiana na jinsi ya kugeuka katika kipindi cha ujauzito. Lakini shida gani ambazo zinaweza zikatokea mama endapo umelalia mgongo katika kipindi chako cha ujauzito? Karibu sana.